Prayer program we shall have these things.
Na kitu ambacho tunakwenda kujifunza leo
And what we are learning today
ni cha muhimu sana kwa ajili ya wokovu wetu,
is an important issue for our salvation
lakini pia kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya nguvu za giza.
and also power against the evil forces.
Na somo letu linazungumza tu nguvu ya maombi, bado iko pale pale.
I'm still talking about the power of prayer.
Na leo tutaanza kuangalia chanzo kikubwa cha mapepo ni kitu gani.
And we shall be looking at what is the initial ama what is the start of these evil powers.
Kwa nini watu wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza?
Why are many people troubled by evil spirits?
Na katika masomo haya pia tutaona namna gani tunaweza kuzishinda.
And we shall see how we shall overcome them.
Biblia inaanza kwa kutueleza kile ambacho kilikuwa ni chanzo cha nguvu za pepo wachafu.
The Bible tells us the beginning of these evil forces.
Kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia kinaitwa Ufunuo.
In the book of Revelation, the last book of the Bible,
Unaposoma Biblia Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na kuendelea,
when you read the book of Revelation chapter 12 verse 7 onwards,
inaeleza habari ya vita iliyotokea mbinguni.
it tells us about the war in heaven.
Na hii ilikuwa vita kati ya Mikaeli na joka.
And it was a war between the angel Michael and the serpent.
Na tunapozungumza Mikaeli ni jina jingine la Yesu Kristo.
And when you talk about Michael, it's another name of Jesus.
Mikaeli yeye aliye sawa na Mungu,
Michael means the same as God.
au yeye afananaye na Mungu.
The one who looks like God.
Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe alipigana na shetani.
Jesus Christ himself, he made war with the devil.
Na habari njema ni kwamba shetani na malaika zake
But the good news is this: the devil and his angels were thrown or were cast down.
walitupwa. Kwa lugha nyingine walishindwa.
They were defeated.
Kama shetani alishindwa na Yesu,
If the devil was defeated by Jesus,
ndiyo kusema pia ya kwamba wote wanaomwamini Yesu
that means all who believe in Jesus, they shall be overcome with Jesus.
watashinda pamoja naye. Kwa hivyo kama kijana, ikiwa maisha yako umeyaweka kwa Yesu,
As a youth, if you have put your life in Jesus, you shall overcome with Jesus.
utashinda pamoja na Yesu. Lakini kama utakuwa umemkataa Yesu, utashindwa pamoja na shetani.
But if you refuse Jesus, you'll be defeated together with the devil.
Na baada ya shetani na malaika zake kutupwa,
After the devil and his angels were cast,
Biblia inatueleza ya kwamba baadaye walikuja kwenye sayari hii.
the Bible says the devil came to this continent.
Na wakati fulani watu wanajiuliza,
And some people ask,
ni mapepo mangapi yaliyotupwa duniani?
how many angels were cast down to heaven?
Ninyi mnasoma, wengine mko vyuo vikuu.
Others were in university. What are you reading?
Ukitaka kujua idadi ya mapepo yaliyotupwa
If you want to know how many demons were thrown, it's very simple.
ni rahisi sana. Unasema rahisi kivipi?
How is it simple?
Cha kufanya ni hiki.
What you can do is this.
Ni lazima ujue idadi ya malaika walioko mbinguni.
Know the number of angels in heaven.
Alafu kisha jua unagawanya kwa mbili.
After knowing, you divide it to two.
Jibu unalolipata ndiyo jibu la mapepo walioasi.
Whatever answer you get is the number of demons in this that spot.
Sasa unajua malaika mbinguni wako wangapi?
Then do you know how many angels are in heaven?
Sasa ninyi ambao mmewahi kufanya mahesabu, kaa na karatasi yako ulifanyie mahesabu.
If you have ever done that, have you done that mathematics?
Andika 10,000 mara 10,000
Do 10,000 times 10,000.
mara elfu mara elfu.
Times 1,000, multiply by 1,000.
Yaani 10,000 mara 10,000
10,000 times 10,000
mara elfu mara elfu.
times 1,000 times 1,000.
Jibu unalolipata gawanya kwa mbili, utapata idadi ya mapepo yaliyopo duniani.
Whatever answer you get, divide by 2. You will get the number of demons on earth.
Watafiti fulani wa mahesabu wanatuambia
Those who have done analysis says,
kwa idadi ya watu walioko duniani leo,
the number of people in the world today,
kama kila mmoja angegawanyiwa mapepo,
if everyone will be divided and given a demon, it is true that
ni wazi ya kwamba kila mwanadamu angepata mapepo yasiyopungua 5,000.
everybody would have been given at least 5,000 demons.
Yaani kila mmoja angekuwa na mapepo yasiyopungua 5,000.
You could have been having at least 5,000 demons.
Na hii inataka kutuambia nini?
This shows us that
Kumbe kuna majeshi ya mapepo wabaya mengi sana.
there is an army of demons who are bad.
Ila habari njema ni hii, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, kwa sababu waliokuwa waaminifu kwa Mungu ni mara mbili ya walioasi.
The good news is this: those with us are greater than those with them. Because those who are faithful to God are twice those who disobey.
Kwa hivyo kama unaweza kupewa mapepo 5,000,
If you can have 5,000 demons,
maana yake unaweza kupewa malaika 10,000.
that means you can get 10,000 angels.
Na habari njema, malaika wana nguvu kuliko mapepo.
And the good news is that the angels have more power than demons.
Sasa Mungu akasema, Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 17
God said in Leviticus 17,
na mstari wa 7, Mambo ya Walawi 17:7, Mungu akakataa
verse 7. Leviticus 17, verse 7. God refused us
kwamba wanadamu wasishirikiane na mapepo.
that human beings should not associate with demons.
Kwenye Mambo ya Walawi 17:7 akasema,
In Leviticus 17, verse 7, it says,
wala hawatatoa sadaka zao tena kwa yale majini
and they shall not give their sacrifices to the demons
ambayo huwafuata
that follows them,
ili kuzini nao.
that they may commit adultery with them.
Amri hii itakuwa ni amri ya milele kwao,
And this shall be everlasting law to them, from generation up to another generation.
kizazi hata kizazi. Kwamba Mungu akakataa kwamba wanadamu wasishirikiane na mapepo.
That God has refused. That human beings should not associate with demons.
Unajua Biblia inaposema zinaa na majini
When God says, or the scripture says, the immorality with demons,
haimaanishi kulala nao,
it doesn't mean you sleep together.
inamaanisha kuungana nao,
It means joining together.
kuwa na ushirikiano pamoja nao.
It means relationship with them.
Mungu hilo akalikataa.
That one God has refused.
Sasa kama ndivyo, utagundua ya kwamba kwenye dunia tunayoishi
And if that is the case, you realize that in the world we live,
kuna mawakala wengi wa shetani.
we have a lot of angels of the demons.
Kuna mawakala wengi wa shetani,
There are a lot of devil's agents.
maajenti wengi wa shetani
There are many agents of the devil.
ambao wanatafuta wanadamu washirikiane na mashetani.
Those who are seeking human beings to associate with the devil.
Na tutaanza kuangalia haya mambo,
And we shall see these things.
na kama vijana tunaweza kujiepushaje nayo,
And as youth, how can we disassociate with them?
kwa sababu kuna shida kubwa sana.
For there's a lot of problem.
Mawakala namba moja wa shetani
Agents number one of the devil
ni waganga wa kienyeji.
are the village sorcerers,
Waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji.
the witchcraft, the witch doctors.
Hao ndio mawakala namba moja wa shetani.
Witch doctors are agents number one.
Na Mungu akakataza
And God has refused us to associate with them.
kwamba wanadamu wasiende kwa waganga wa kienyeji.
That human beings should not go to witch doctors.
Na unajua kuna watu ambao huwa
And you know there are people who usually go.
wanaenda, wengine wanapigiwa ramli,
Others go and they are given those things.
wengine wanaenda wanatabiriwa nyota,
Others are gone there to be prophesied.
wengine wanaenda kutafuta kinga ya kuwalinda.
Others are going for protection.
Kwa hivyo unakuta wengine wamechanjwa chale
Others even have tattoos.
chale.
They have tattoos.
Na niwaambie vijana rafiki zangu, kama kuna kitu ambacho unapaswa kukikataa kabisa katika maisha yako
Let me tell you, my fellow youth, if there is something you should refuse in your life,
ni kuchanja chale.
is to be tattooed.
Chale zile ambazo wanachanja na wende kwa waganga,
To be tattooed. Those that are put in by witch doctors.
chale hizo usikubali kabisa kuchanjwa.
Those tattoos. Never accept those tattoos by witch doctors.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema uhai wa mtu,
The Bible says, the man's life
uhai wa mtu upo katika damu, upo katika damu.
is in his blood. Is in his blood.
Sasa unapokwenda kwa waganga wa kienyeji alafu wanakuchanja chale,
If you go to witch doctors, and then they put tattoos on you,
na wakati huo wanaongea maneno yasiyoeleweka,
and they speak and chanting words.
unajua wanafanya nini?
Do you know what they are doing?
Unajua wanafanya nini?
Do you know what they are doing?
Wanachokifanya, wanafanya agano la uhai na wewe.
Whatever they are doing, they are doing a life covenant with you.
Kwa lugha nyingine, wanachokifanya ni hiki, kwamba wewe na shetani ni ndugu wa damu,
In other words, whatever they are doing is this. That means you and the devil are blood brothers.
ni ndugu wa damu.
Are blood brothers.
Kwa hivyo wale ambao hata wazazi wao walichanjwa chale
Those parents who had those tattoos,
watakuwa wameingizwa kwenye agano la mizimu,
they had inserted into demonic cults.
agano la mizimu.
That is a covenant of demons.
Yaani hili ni agano linalofuata kizazi baada ya kizazi.
This is a promise that follows generation.
Kwa hivyo hata wewe ukichanjwa chale
Brother.
Kwa hiyo kamwe usikubali kuchanjwa chale.
That means never accept to be tattooed.
Na huko mwisho nitakwambia kama ulichanjwa ufanye nini.
I will tell you at the end what shall you do if you have those tattoos.
Kwa hivyo waganga wa kienyeji ni mawakala wa shetani.
Those witch doctors are the agents of the devil.
Lakini pia kuna watu wanaitwa Freemason.
Also, they are also Freemasons.
Hao pia ni mawakala wa shetani.
Those are another agents of the devil.
Lakini kuna wengine wanajiita Illuminati.
They are also those who call themselves Illuminati.
Hao pia ni mawakala wa shetani.
Those also are the agents of the devil.
Kama kijana ni lazima uwe makini na hao mawakala.
As a youth, you should be vigilant with those agents.
Na wakati fulani watu wanadanganywa kwamba utapata utajiri wa haraka.
And sometimes you are good, you'll get quick riches.
Na wakati fulani kwa sababu ya marafiki tulio nao
And sometimes because of the friends we have,
wanatuunganisha kwenye hivi vyama.
they connect us to those sites.
Ninakumbuka habari ya kijana mmoja kule kwetu Tanzania.
I remember one man in Tanzania home.
Kijana huyu alikuwa na rafiki yake.
This man had his friend.
Ghafla tu baada ya muda mchache rafiki yake akatajirika,
And that friend became rich instantly.
akawa na pesa nyingi.
A lot of money.
Kijana akamuuliza rafiki yake,
This man asked his friend,
umepata wapi hizi pesa?
how did you get this money?
Akamwambia, na wewe unazihitaji?
Do you need it also?
Na wewe unataka kuwa kama mimi?
Do you want to become like me?
Akasema hiyo ni rahisi,
And that is very easy.
twende nikupeleke mimi nilipozipata.
Let me take you to where I got them.
Na unajua, wakaenda kwa mtaalamu mmoja wa kienyeji.
And they went to a native doctor.
Yule mtaalamu akawaambia,
That native doctor
kama utakubaliana na masharti yangu,
said that if you accept my
masharti yangu,
those instructions,
ukikubaliana tu na hayo utatajirika.
I accept them, you'll be rich.
Na baadaye wakaongea,
And they agreed.
na akamwambia nitakubali, nitakubali.
He said, I'll accept.
Akamwambia chukua panga.
I take the knife, a panga or a knife.
Panga. Akaenda nalo, akamwambia nenda kwenye, kulikuwa kuna migomba, hii midizi na migomba.
And he directed him to a bunch of bananas.
Akamwambia nenda kwenye migomba na kata mgomba mmoja wapo.
Go to where the bananas are. Go and cut one banana tree.
Na unajua alipokuwa amekwenda yule kijana,
And when that boy went,
akainua panga juu.
he lifted up the panga or the knife.
Alipoinua panga lake juu, ule mgomba alipokuwa anautazama
When he lifted the panga, when he looked at the banana, it looked like her mother, his mother.
una sura ya mama yake, una sura ya mama yake.
It had a face of like that of his mother.
Akarudisha panga lake chini.
He returned the panga down.
Aliporudisha chini ni mgomba tena.
When he returned the panga down, it is just a normal banana.
Akainua akasema, mbona ni mgomba tu.
It's also another banana.
Akainua tena juu.
When he lifted the panga up,
Alipoinua tena ni mama.
it looks like the mother.
Basi akasema ni nini hiki?
He asked himself, what is this?
Akashusha tena panga lake chini.
He dropped the panga again.
Alipoinua mara ya tatu ni mama tena.
When he lifted it the third time, it became his mother.
Kijana akatupa panga lake chini, akakimbia haraka kwenda nyumbani.
The boy threw away the panga. He returned home.
Na unajua alipofika nyumbani akamkuta mama yake anaumwa, ana hali mbaya.
You know when he reached home? He met the mother sick. She was very sick.
Akasema, mama, mama, leo ningekuua, ningekuua, nilikuwa nahitaji utajiri na nilipokuwa nataka kukata ule mgomba nikawa nakuona wewe.
She asked the mother, Mom, today I would have killed you. I would have killed you. I wanted riches. I wanted to cut that banana tree. I saw you.
Na unajua baada ya kumsimulia tu mama yake,
And after telling the story,
mama akainuka amepona.
the mother became healed.
Habari za asubuhi.
Good afternoon.
Kwa hivyo kwa sababu ya marafiki
Because of friends,
wengi wanaingizwa kwenye hivi vyama vya siri,
many of them are initiated into devils.
na wakati fulani wanaambiwa ya kwamba hakuna kafara.
And at some time they are directed that there is no sacrifice.
Leo nataka nikwambie siri, hakuna kitu cha bure,
Let me tell you the truth. There is nothing for free.
hakuna kitu cha bure.
There is nothing for free.
Yaani ukishaingia huko utatoa ndugu zako kafara,
When you go there, you sacrifice your brothers, and also
lakini pia utajikuta siku moja na wewe pia unatolewa kafara.
you will also be sacrificed.
Kwa hiyo kuna mawakala wengi wa shetani, hao tutawaangalia sana huko mbele kabla sijaondoka hapo.
There are a lot of agents of the devil. We shall see them ahead.
Kitu Ambacho leo nataka kukiongea ni hiki.
What we want to see today is,
Kwa nini watu wengi wanakuwa na mapepo?
why are there many people who are having demons?
Na watu wanaoongoza kwa mapepo duniani ni wanawake.
The leading group are the women.
Ni wanawake.
Are the women.
Kwa nini wanawake wengi wana mapepo?
Why are many women having demons?
Habari za siku.
Good afternoon.
Hamjambo?
How are you?
Muko vizuri?
Are you okay?
Eh? Kwa nini wanawake wengi?
Why are many women having demons?
Sasa leo tutaangalia baadhi ya vitu vinavyochangia watu wengi kuwa na mapepo.
We shall see what makes many people
Vitu ambavyo vinachangia, baadhi ya vitu vinavyochangia watu wengi kuwa na mapepo.
What are the things that trigger many men or people to have demons?
Kitu cha kwanza, baadhi ya marashi, yale mafuta ya kunukia, baadhi ya perfume zinachangia watu fulani kuwa na mapepo.
Number one, perfumes. Perfumes. Some perfumes. Some perfumes trigger.
Sio perfume zote, baadhi.
Some perfume, not all of them.
Nimesema
I did not say all, not all, but a few.
sio zote, ila baadhi, baadhi ya perfume.
A few. Just a few.
Lakini pia kuna baadhi ya lotion
Also, there are also some lotions
ambazo pia na zenyewe ukizipaka
that when you put on your body, you must have these demons.
ni lazima upate mapepo. Na sio hivyo tu, kuna vitu vingine, rangi za kucha,
Not only that, there is
rangi za kucha,
fingernails, things that you put on your nails.
rangi za kucha, hizo nazo zinachangia kuwa na mapepo.
Those you put on your nails. Those things are part of the thing that makes you have demons.
Lakini pia rangi za midomo, rangi za midomo, na nitakwambia baadaye zimetengenezwa na nani, na nitakuonyesha madhara yake kiroho na kiafya.
Even the lipsticks. Lipsticks. And I'll tell you who manufactures them. And I'll tell you the effect spiritually and physically.
Rangi za kitu gani?
Lipstick.
Midomo.
Lipstick.
Kwanza niende kwenye ile ya kucha.
Let me return to the nail.
Tambua ya kwamba, hebu iangalie kucha yako.
Look at your nails.
Hiyo kucha jinsi Mungu alivyoiumba,
The way your nails are created by God,
ameiumba kwa namna isiyo ya kawaida.
He created them in an outstanding manner.
Inaweza ikabadilika badilika yenyewe tu rangi.
It can change its color.
Mara nyingi wanawake, wasichana, wakina mama hawaliziki na hizo rangi ambazo Mungu amewaumbia.
Sometimes girls and women are not satisfied with what God created them with.
Wanataka wapake rangi wanazotaka wao.
They want to paint them in the color they like.
Kila rangi unayopaka kwenye kucha yako
Every nail color you put on yourself has its meaning.
ina maana yake. Narudia tena, kila rangi unayopaka kwenye kucha yako
Every color you put on your nails
ina maana yake.
has its own meaning.
Bahati mbaya sina muda wa kueleza maana moja moja,
I'm sorry that I cannot explain everyone,
ila jua tu kila rangi unayoipaka ina maana yake.
but just know that every nail color has its own meaning.
Kwa hivyo ushauri wangu, acha vile Mungu alivyokuumba.
My advice is this: be natural the way God created you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapokuja kwenye rangi za midomo,
When we come to lipstick,
baadhi ya rangi za midomo, sio zote ila baadhi, zinatengenezwa kwa kutumia placenta.
are these lipsticks? Some of the lipsticks are made using placenta.
Placenta.
These children's placenta.
Placenta.
Placentas.
Placenta.
Placenta.
Nikisema placenta inaeleweka.
When I say placenta, it's understood.
In Kiswahili tunasema kondo la nyuma la uzazi.
That is the placenta in the womb.
Placenta.
The placenta in the womb.
Na mengine pia wanachanganya na maiti za watoto wachanga.
Others also, they mix them with the carcass of a dead child.
Sio rangi zote, baadhi.
Not all of them, some of them.
Kwa hivyo unaweza ukagundua kile ambacho huwa unapaka kwenye midomo yako.
So you can realize what you have been putting on your lips.
Na baadaye nitakuonyesha pia ya kwamba zingine pia huwa zinachanganywa na baadhi ya viungo vya kitimoto au nguruwe.
And also I'll show you that others are mixed with pig's product.
Na wewe Msabato unasema uli nguruwe,
And you as a Sabbath keeper, you say you don't eat pigs,
ila unapaka hiyo rangi kwenye dini.
and you put those lipstick on your mouth.
Nikuulize swali, ukiwa unaipaka hiyo rangi hapo, huwa unailamba au hauilambi?
Let me ask you a question. If you put them in your lips, do you lick them or you don't?
Simnijibu, unalamba au ulambi?
Answer. Don't you lick them?
Kwa hivyo wewe unakula nguruwe au hauli?
You eat pig or you don't?
Asubuhi.
Good morning.
Najua unaanza kuniuliza mwinjilisti unamaanisha nini? Sasa hebu tuangalie kidogo hizi rangi za midomo,
You ask me what is the meaning. Let's see this. This lipstick,
chanzo chake hasa
where is the origin?
katika kitabu nilichokuwa nacho
In the book that I have here,
kinaitwa Muonekano wa Mkristo,
the Swahili Mwonekano wa Kristo means how the Christian look, in page 71.
ukurasa wa 71, ukurasa wa 71
Page 71, it says,
unasema hivi: vipodozi vya kupaka kwenye midomo,
lipstick.
au kwa lugha nyepesi ni lipstick,
Lipstick.
ni aina ya vipodozi vyenye rangi mbalimbali
Lipsticks have different colors
vinavyotumika kupakwa katika midomo
and they are applied on your mouth,
hasa ya wanawake ili kuongeza urembo na mvuto wao.
especially by women, to enhance their beauty and their vision.
Historia inaonyesha kuwa
The history reveals that
desturi ya matumizi ya rangi za kupaka kwenye midomo
this habit of lips painting
kwa kusudi la urembo
for the sake of beauty
ilianza katika nchi ya Misri
started in Egypt
miaka mingi iliyopita.
many years ago.
Wakati huo wanawake wa Kimisri
That time the Egyptian women,
walikuwa wanapaka rangi nyekundu kwenye midomo yao
they used to apply red lipstick
ili kuonyesha
to show that
kuwa wana hamu ya kufanya ngono.
they are eager for immorality.
Wana hamu ya kufanya nini?
That they are eager for what?
Ngono.
For immorality.
Rangi za midomo
These lipsticks,
zilitumika kuwaonyesha wanaume kuwa
it revealed to men that
midomo yao ya sehemu za siri za mwanamke,
their lips of the female reproductive part,
yaani midomo yao ya sehemu za siri za mwanamke husika
the lips of their private parts of the concerned woman,
imegeuka na kuwa na rangi nyekundu
has changed and has become red,
kama vile ilivyokuwa kwenye midomo yao
has changed to redness like the way their lips in their mouth are looking like.
na hivyo wako tayari kwa ngono.
And that is why they are ready for sex.
Sasa mimi nikuulize swali, wewe Mkristo unayepaka, na wewe uko tayari kwa ngono?
Let me ask you a question. You as a Christian who is applying lipstick, are you ready for sex?
Haya, narudia naimalizia.
I'm finishing up.
Mwanasayansi na mtafiti mmoja kutoka Uingereza,
A renowned scientist in Europe,
Desmond Morris,
his name is Desmond Morris.
katika kitabu chake cha The Naked
In his book, The Naked Ape,
Age
The Naked Ape,
cha mwaka wa 1967
published in 1967,
anaeleza kuwa desturi hii ya kupaka rangi nyekundu kwenye midomo
he shows that this habit of applying red lipstick
imetokana na wanawake
came from the women,
kuifananisha midomo ya usoni na midomo ya sehemu zao za siri.
came from women who likened their lips,
Wakati midomo hiyo inapokuwa imevimba,
who likened
yaani ile midomo ya sehemu za siri inapokuwa imevimba
their vaginal lips when they are swollen
na kuwa na rangi nyekundu, wakati mwanamke anapokuwa na hamu kali ya kufanya ngono.
to be a red color when the woman is in her urges for sex.
Narudia tena, wewe unapaka ili ufanye nini?
You are applying for what? You are applying lipstick for what purpose?
Habari za asubuhi.
Good morning.
Simulizi habari za mchana.
Good afternoon.
Kunywa tu hata kama ni.
Just swallow it the way it is. It looks beautiful.
Kwa hiyo hizo ni kama zimeanzishwa na mizimu
If it is started by demons
na zilikuwa zinafanya kazi kwenye ibada ya kipagani,
and it was working in the pagan worship,
ni lazima wewe unapopaka,
that means when you are applying lipstick,
ni lazima miungu ya kipagani ikufuatilie.
that means you must be followed by pagan worship demons.
Kwa hivyo ni lazima Ujikute una majini.
That means you must have demons.
Tatizo la wanawake wengi wanafikiri ili uwe na majini mpaka uanguke.
Other women think that to be possessed by demons, you must fall down.
Unaweza ukawa nayo na udondoki.
You can be possessed, yet you cannot fall.
Sasa madhara yake kiafya ni yapi?
The health issues are what?
Hizo rangi licha ya kiroho, nimeongea kiroho, lakini kiafya inasemaje?
That was spiritual. What about the physical health?
Mwaka 2007 ulifanyika utafiti kuhusu madhara ya rangi za midomo
In 2007, an analysis was done concerning the lipstick in USA.
nchini Marekani uliofanywa chini ya US Consumer Group Campaign for Safe Comments.
This was done under the US Group Campaign for Safe Cosmetics.
Na matokeo ya utafiti huo
And the result of this analysis
yalichapishwa katika taarifa iliyotolewa au iliyopewa jina la Poison of Kiss
was published in one journal, was published in a journal known as A Poison of Kiss.
au busu lenye sumu.
A Poison of Kiss.
Busu lenye sumu.
A Poison of Kiss.
Tatizo la madini ya risasi katika rangi za midomo.
Was also published as the problem of lead in lipstick.
Utafiti huo
And this analysis also revealed that
uligundua madini ya risasi
it revealed that the lead mineral,
kwenye 61% ya rangi za midomo 33
lead was found out of 61%, it had 33% that were analyzed.
ambazo zilifanyiwa utafiti. Kwa mujibu wa utafiti huo,
According to this research,
hakukuwa na mzalishaji wa rangi ya midomo hata mmoja
there was no manufacturer of lipstick.
ambaye alikuwa ameorodhesha madini ya risasi
There was no manufacturer who had highlighted the ingredients of lead
kama sehemu ya viambatanisho katika rangi hiyo.
on the ingredients of manufacturing this lipstick.
Hii inamaanisha kuwa wazalishaji wa rangi ya midomo
This means that the manufacturers of lipstick,
wanaficha viambatana vyenye sumu vilivyomo katika rangi hizo.
the manufacturers are hiding the dangerous lead chemical in this lipstick.
Aha. Alafu akatuambia kwamba viambatana hivyo vya risasi
These lead minerals,
vina sumu ambayo inaweza kuleta matatizo
they have a problem that can bring health issues,
na madhara ya kiafya.
That can bring health issues.
Kwa hivyo niwaambie rafiki zangu, moja kati ya vitu vinavyosababisha
Let me tell you, my friends, one of the problems that causes
wanawake wengi kuwa na mapepo,
many women to be possessed by devils are these nails paint,
rangi za kucha, rangi za midomo, na kingine wanja, ile wanaopaka kwenye macho hivi,
lipstick, and another one, face paint or cutex,
mnaitaje? Nimekuja msinichukie, nimekuja tu kuwaletea habari,
eyelashes. I'm just giving you an information.
kwa sababu hata kama tutakuwa tunaomba lakini hatujakwambia chanzo,
But if you are praying and you have not told you the cause, it will not help you.
haitakusaidia, maana yatatoka yatarudi, maana ni kwao, hii ni nyumbani.
It will go and will come back. And it is their home. That is their home.
Kwa hivyo kitu kingine ni rangi hiyo tunaita nini?
Another thing
Nimesema wanja.
are these eyelashes.
Mwambie jirani yako wanja,
Tell your friend eyelashes.
mwambie wanja.
Tell your eyelashes.
Katika kitabu cha Wafalme, nani alikuwa wa kwanza kupaka wanja?
The book of Kings, who was the first one to put eyelashes?
Wafalme wa Pili sura ya 9
2 Kings chapter 9
mstari wa 30
and verses number 30.
inaeleza habari ya malkia aliyekuwa anaitwa Yezebeli,
King Jezebel was the first queen to be written in the Bible
kwamba alipaka wanja kwenye macho yake,
that he had eyelashes in his eyes.
na si tu kwamba alipaka wanja,
And that day he wore his eyelashes.
pia alipamba kichwa chake.
And she also made her hair.
Huyu ndiye wa kwanza pia kuweka mapambo ya nywele,
She was the first one to put additional hair.
Yezebeli.
Jezebel.
Swali linakuja, Yezebeli alikuwa nani?
This is the question. Who was Jezebel?
Yezebeli ni nani?
Who was Jezebel?
Ukisoma Wafalme wa Pili
If you read 9 verses 22, it tells us that
inatuambia ya kwamba maadamu uchawi wa mama yako Yezebeli
as long as the witchcraft of your mother Jezebel and her prostitution has multiplied,
na ukahaba wake umekuwa mwingi. Kwa hivyo kumbe Yezebeli, sifa ya kwanza,
that means character number one of Jezebel, she was a witchcraft.
alikuwa mchawi. Sasa nikuulize swali, wewe unaweka wanja, wewe ni mchawi?
Let me ask you a question. You are putting eyelashes. Are you a witch doctor?
Habari za asubuhi.
Good morning.
Lakini sifa ya pili ya Yezebeli,
The second character of Jezebel was a prostitute.
alikuwa kahaba. Swali, wewe ni kahaba?
Question, are you a prostitute? See, evangelist,
Nataka tu kuwa msafi
I want to be clean so that I might look clean.
ili nipendeze. Muda wetu umeenda, lakini kesho nitaanzia kwenye hizo nywele.
Tomorrow I'll start with those hairs that have gone.
Sasa hebu twende taratibu. Hivi mtu unapoweka wanja kwenye uso wako
As you put those face,
inawakilisha nini?
what is the meaning of eyelashes?
Na hii sijibu kwa nukuu za watu,
I don't answer this by what people say.
tunajibu kwa Biblia.
We answer through the Bible.
Yeremia sura ya 4
Jeremiah chapter 4,
na mstari wa 30.
verses 30.
Yeremia 4 mstari wa 30.
Jeremiah 4, verses 30.
Biblia inasema hivi:
The Bible says this.
na wewe utakapotekwa,
And when you shall be enslaved,
wewe utakapotekwa, kutekwa kama vile vitu alafu wanakupigana na kuacha na uchukuliwe.
when you are enslaved,
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
and when you are enslaved, what shall you do?
Ujapojipaka wanja kwenye macho yako,
When you shall apply eyelashes in your eyes,
ujapovalia mavazi mekundu,
whether you put on green clothes,
unajifanya kuwa mzuri bure tu,
or you pretend to be good for nothing,
wapenzi wako wanakudharau,
your lover shall hate you.
wanaitafuta roho yako.
They will seek your life.
Kwa hivyo kumbe hiyo ni ishara ya kutekwa.
That is a slavery.
Na Biblia inasema hata ukifanya hivyo unajifanya mzuri bure tu,
Even if you do that, you are pretending to be beautiful for nothing.
lakini kumbe wapenzi wako wanakutafuta,
And that means your lovers are looking for you.
wanakudharau, na kinachotafutwa ni roho yako.
They hate you. And what they are looking, it is your soul.
Kumbuka anasema ujapojipamba mavazi mekundu.
She says that, remember, even if you put on red clothing,
Haya mavazi mekundu hapa yanafuata nini?
those red clothing are what?
Yanawakilisha kile ambacho dunia inaita Valentine Day.
It resembles what the world call it Valentine Day.
Valentine Day, siku ya wapendanao.
What people call Valentine Day. The day of lovers.
Kuna zingine ni za kuchukiana, alafu kuna moja iko mwezi wa pili,
There are days for hating one another. There is a second one, there is another one which is fourth one.
yenyewe ni ya kufanya nini?
That one is
Ya kupendana.
for loving one another.
Lakini kwenye Biblia, Biblia inasema watoto wangu wadogo, pendaneni kwa kuwa pendo latoka kwa Baba, na kila apendaye amezaliwa na kumjua Mungu.
But in the Bible says, my little children, love one another, for the love comes from the Father. And everyone who loves is born and knows God. Problem,
Matatizo ya figo, na wewe na akili zako unaenda kupata,
a liver problem. And in your own senses you go and apply them.
licha ya kupata majini
Even if you are possessed,
bado utapata magonjwa.
you will still got a health problem.
Kwa hivyo kipi kizuri?
Which one is better?
Uendelee kutumia ili uugue,
Continue using and become sick.
uendelee kutumia ili shetani akutawale,
Use them and continue to be possessed by the devil.
au uache ili uwe salama mikononi mwa Mungu?
Or leave them and be clean in the eyes of the Lord.
Uamuzi unapaswa kuwa nao mwenyewe.
Have your own decision.
Ninakumbuka wakati fulani nikihubiri crusade kule kwetu,
I remember when I preached in crusade in our place,
nikaeleza kwa undani haya mambo.
I was told these things in depth.
Leo nimegusia tu, kesho tutaendelea.
At least just a touch, tomorrow shall continue.
Nilipoeleza kwa undani na nikaeleza na hayo mavitu wanayoweka kichwani,
After explaining everything and the things they put on their head,
watu wengi wa mataifa,
those outside people from every nation, thus says the Lord.
na Mungu akisema lazima tusimame kwenye mstari.
And when God says it, we must walk in the line.
Haijalishi utachukia,
It doesn't mean you hate it.
haijalishi utakubali, lazima tuseme.
Whether you love it, we must say it.
Unajua tuna Mauti.
You are standing before life and death.
Kwa hivyo una uamuzi wa kuchagua.
You have a choice to choose.
Biblia inataka uchague uzima, ila unaweza pia ukachagua mauti, na hakuna atakaye kukatalia.
God wants you to choose life, but you can choose death. And no one will refuse you.
Utakufa salama, na tutakuja tutaimba tarumbeta ya Bwana itakapolia.
You will die safely. And will come and sing. Tarumbeta will sing that song.
Lakini ukweli ni kwamba hata hiyo asubuhi njema,
But the truth is this. Even that good morning, when Jesus returns, we shall not be together.
Yesu anaporudi hatutakuwa na wewe, ila tunawafariji walio hai pale.
This is just to comfort those who are alive.
Tarumbeta ikilia,
When the trumpet calls,
watafufuka.
they will be resurrected.
Sikiliza nimalize.
Let me conclude.
Wapendwa, nimeongea vitu vichache sana na nina siku mbili hizi, sijui kama nitamaliza haya mambo,
Brothers, I have talked just a few things. And I have 2 days, I don't know whether I finish.
maana nina vitu vingi vya msingi juu ya hili jambo.
For there are many things that are so
Huenda kesho nikakatiza kipindi cha muziki.
tomorrow I might remove the music.
Tuachane na muziki,
I leave alone the music.
maana hata mpaka hapo tulipofika imetosha.
Up to where it has reached is enough.
Ili hatari sana.
Another dangerous thing
Kitu kingine ambacho ni hatari sana ni dawa za nywele,
are these hair chemicals and fake hair.
na nywele bandia. Dawa za nywele na nywele bandia.
Hair chemical and fake hair.
Hizi nywele bandia, nywele za marehemu
This fake hair are these dead people's hair
na zingine za walio hai, ila wanaabudu miungu, kwa sababu kila mwaka kule India
and others for the living, but they are for demons. Every year in India,
wanakwenda kwa hekalu la Mungu wao,
they go to their temple of their gods.
na kwenye lile hekalu lao huwa wananyoa hizo nywele,
They go and shave their hair,
alafu hizo nywele zinawekwa kwenye mapipa.
and they are put in containers.
Wao wanapozinyoa wanakuwa wanatoa kafara kwa miungu yao,
And when they are sacrificing in form of shaving to their own gods.
kwa miungu yao, na wanaamini ya kwamba mtu yoyote anayeweka hizo nywele kichwani kwake
And they believe that anybody who puts that hair in their head,
ameshirikiana na miungu yao,
they have agreed to associate with their gods.
ameshirikiana na miungu yao.
They have associated with their gods.
Na hivyo nataka nikutahadharishe wewe unayependa kuweka hayo manywele bandia
And I want to warn you, you who are putting additional hair in your head,
kwenye kichwa chako, unashiriki ibada za mizimu.
you are also sacrificing to the demons.
Acha, acha.
Leave them. Leave it.
Siku moja kule kwetu Tanzania nikaitwa kwenda kuombea familia fulani.
One day, in Tanzania, I was called to pray to a certain family.
Wakati ninamwombea yule dada alikuwa na hizo nywele zimewekwa dawa, na unajua nilipoomba naye nikamshauri hizi nywele ziondoe, na yule dada akaziondoa.
When I was praying to this woman who had those hair, they had chemicals. And you know, I prayed and advised her, remove this hair. And he removed the hair.
Lakini baada ya mwezi mmoja hali yake ikarudi kuwa mbaya.
After 1 month, her condition worsened.
Akanipigia simu, mwinjilisti, naomba uje haraka.
She called me, "Evangelist, I pray that you come quickly."
Nikaenda nyumbani kwake, na unajua nilipoenda nikakuta nywele zina dawa,
I ran to his home. When I went, I met her hair had these chemicals.
zina dawa, na nikaanza kushangaa, si nilikwambia ule hapo, ninajisemea mimi mwenyewe moyoni.
They had chemical. I wondered. I told you. I just whispered in my heart.
Na unajua kana kwamba alisoma mawazo yangu,
As if she had read my mind, she said, "Evangelist,
akaniambia, mwinjilisti, ninajua ya kwamba unafikiri ya kwamba
and I know you thought that
nimeenda kuweka dawa, lakini ukweli ninasema mbele za Mungu, ukweli huu, sijaenda kuweka dawa tena.
I went for those chemicals. And I'm speaking the truth before God. I have never gone for those chemicals.
Nilipozinyoa, zilipoota, zimeota tena na dawa, zimeota tena na dawa, zimeota tena na dawa.
When I shaved, when they grew, they grew with chemicals. They grew with chemicals. They grew with chemicals.
Nikashangaa, hiki nini?
I wondered, what is this?
Na unajua wakati nimeanza kumwombea, mapepo yakanifuta,
When I started praying for her, and the demons busted her and said,
yakasema, tuliona anahangaika sana kwenda kwenye madawa,
and we saw that she struggled looking for chemicals.
sisi tumemsaidia,
We are trying to help her.
badala ya kwenda kuweka yeye,
Instead of her going for it,
tumeruhusu ziote na dawa.
we have agreed to let them grow with There, inside the town.
katikati kabisa ya jiji, na watu wanakuja pale mahali pale kupumzika,
And some people come there to rest
watu wa mataifa mbalimbali.
from different ethnicities.
Kijana wa Kisabato
And youth a Sabbath
ambaye alionywa na wazazi wake asiweke suruali hapa,
who was warned by the parents that should not put that,
asiweke hapa, lakini akaona wazazi hawana akili.
should not put down here. And so the parents are stupid.
Unajua alifanya nini huyu kijana?
You know what he did?
Akiwa kule mjini na suruali yake iko hapa,
When he was in town and the shirt was here,
akakutana na raia wawili wa Uingereza,
he met two foreign visitors, two foreign visitors,
raia wawili wa Uingereza wanaume, wakamfuata.
and followed him.
Habari kijana, habari ya leo, tumekupenda.
How are you? How is today? We love you.
Na biashara unayotangaza
The business you are announcing, we love the business.
sisi tumependa. Kwa sababu hiyo tunahitaji tukuoe, tunahitaji tukuoe, tunahitaji tukuoe, tunataka tukuoe.
For that case, we need to marry you. We need to marry you. We need to marry you. We need to marry you.
Kijana akasema no, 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 no.
The man refused and said, no.
Hapana, mimi ni mwanaume.
No, no, no. I am a man.
Hamuoni mimi ni mwanaume?
Don't you see I'm a man?
Hamuoni?
Don't you see?
Akamwambia tulia kijana, sisi kwetu mtu akiweka suruali hapa anaonyesha ya kwamba yeye ni shoga,
They said, stop, boy. In our place, when the person is having means he's a homosexual.
tena anajiuza.
That means he's advertising himself.
Kwa hivyo tulia, tulia, tunakupenda.
So just wait, just wait.
Kijana anataka kupigana, haiwezekani.
The man wanted to fight. And it's not possible.
Kwambia hamna, tulia, tulia kijana, tunakupenda.
He was told, just calm down, calm down, calm down.
Sasa askari wakaja, walipokuja wakauliza, kuna tatizo gani?
Now, the soldiers came. When they came, they asked, what's the problem here?
Nini shida?
What's the problem?
Wale wazungu wakaeleza,
These foreign visitors narrated, said, anyone dressed like this, we know that an homosexual is advertising himself.
sisi kwetu tukiona mtu kama huyu tunajua ni shoga anayejiuza. Kwa hivyo sisi tumemwambia tunampenda,
And we have told him that we love him.
tunataka tumuoe.
We want to marry him.
Sasa yeye hataki, analeta maelezo yasiyoeleweka.
And he's refusing. And he's bringing some different explanation.
Kijana akasema, kwani hawaoni mimi ni mwanamume?
And the man said, why don't they see that I'm a man?
Akamwambia, tulia kijana, unafanya vitu usivyovijua, tulia.
They said to him, sure, you are doing things that you don't know.
Na baada ya hapo askari wakamalizia ule ugomvi, wakafanya upatanishi kidogo,
And after that, and the soldiers did a reconciliation.
wakawaambia wale wazungu waendelee na mambo yao.
And they told these foreigners, go with your job.
Kijana akaambiwa aende nyumbani kwao.
And the boy was told, go home.
Kijana wa Kiadventista akafika nyumbani, alipowaona wazazi akaanza kulia,
An Adventist boy reached home. When he saw the parents, started crying.
mama, leo kidogo ningeolewa,
Hey, Mom, today I nearly married.
yaani nimebaki kidogo niolewe.
I was nearly married today, Mom. I was nearly married.
Lakini tatizo lilikuwa nini?
What was the problem?
Kufanya kitu kwa sababu umeona kwenye television
You do something because you saw it on television and you are just following.
na wewe unaiga. Kuna mawakala wengi wa shetani, wanamuziki wakubwa ni wa mawakala.
There are many agents of the devil. Those big musicians are agents of the devil.
Hata huko kwetu kuna wanamuziki wakubwa ni mawakala, na ndio wanaoanzisha vitu vya ajabu ajabu, na vijana mnavichukua
Even in our country, there are many musicians who are agents of the devil. And that's why they're initiating things that are bizarre, bizarre. And you are taking them
bila kujiuliza kimetokana na nini.
without asking what is this coming from.
Wapendwa, nataka kusema hivi, kwa sababu ya hivi vitu tutaendelea navyo kesho.
What brothers have to say this. We shall continue that tomorrow.
Maelfu ya watu wana mapepo.
Many are demon possessed.
Baada ya kueleza hivi vitu kwa undani vyote,
And after explaining this thing in full,
ndipo baadaye nitakuonyesha unawezaje kujua una mapepo.
I will show you how can you know that you are demon possessed.
Nitakuonyesha unawezaje kujua una mapepo,
I will show you how can you know that you are demon possessed.
na baadaye nitakwambia solution ni nini.
And finally, I tell you the solution.
Lakini kwa leo tunapoishia hapa, usife moyo, hata kama ulifanya yote pasipo kujua,
Today, when you are winding there, don't give up. Even if you have done everything without knowing, don't give up.
usikate tamaa. Damu ya Yesu ipo kwa ajili yako.
The blood of Jesus is there for you.
Biblia inasema Ufunuo 12:11,
And he says, in Know whom I'm serving.
Hakuna aliyeweza.
No one prevailed.
Walifika tu mahali wakasema, kwa nini hapalipuki hapa?
And they said, why is this not bursting up?
Kwa nini vyombo vyao havilipuki na sisi tumekuja kuvilipua?
Why are these instruments not burning up and we came to burn?
Mwisho wa siku, mmoja kati ya mabinti wa umri wa miaka ya 25 hapa
At the end of the day, a 25-year girl
ambaye alikuwa na digrii ya 22 ya Freemason
who was the 22nd degree in Freemason
alibatizwa kwenye ile mikutano.
was baptized in that meeting.
Kwa hivyo ninachokiongea nakijua, wala siongei kwa bahati mbaya.
So whatever I'm saying, I know it. I'm not speaking by chance.
Fanya matengenezo.
Make a resolution.
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
And they overcame by the blood of the Lamb and in the testimony.
Kuna nguvu katika damu ya Yesu.
There is power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu katika damu ya Yesu.
There is power in the blood of Jesus.
Hayo mengine yote uliyafanya, kimbilia kwa Yesu.
Everything you have done, run to Jesus.
Damu ya Yesu itakusafisha.
The blood of Jesus shall purify you.
Umekuwa ukitolewa wito wa ubatizo hapa.
We have been giving a call for baptism.
Ninataka nikushauri, kama bado hujabatizwa,
I want to advise you, if you have never been baptized,
Jumamosi batizwa.
this Sabbath be baptized.
Usisubiri kingine chochote.
Don't wait anything else.
Kubali damu ya Yesu ikufunike.
Wait for Jesus' blood to cover you.
Batizwa.
Be baptized.
Tusimame tuombe.
Let Jesus stand for a prayer.
Batizwa. Tusimame tuombe. Baba, asante kwa sababu ya ukarimu wako. Asante kwa sababu ulikufa Kalvari kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Wakati mwingine Bwana, tumejiingiza katika mambo tusiyoyajua. Tumefanya vitu vya ajabu ambavyo wakati fulani vimesababisha matatizo katika maisha yetu. Na unapotusamehe tuponye, na unapotuponya tufungue kwa damu yako. Hata kama kuna mtu alikuwa na vipepo pepo hapa, iwe ni vipepo vya Freemason, iwe ni vipepo vya Illuminati, vikateketee kwa jina la Yesu. Fungua watoto wako, mikataba na maagano yote yakavunjike kwa jina la Yesu. Na kwa sababu umetufungua, bariki mabinti, bariki wavulana, bariki wote kwa utukufu wako. Mashuleni kwao wabarikiwe, nyumbani kwao wabarikiwe,